It's your birthday, go shorty. It's your birthday, go baby. It's your birthday, go shorty.
It's the kids, baby.
It's your birthday. Happy birthday. Happy birthday.
It's a birthday vibe.
Watu washapata goma lao la kusherehekea birthday.
Yes, kama una celebrate birthday today, kama una celebrate birthday this week or this month, basi goma lako la kucelebrate birthday ndio ili hapa. Lakini kama kuna mshikaji wako, kuna mchizi au kuna mrembo ambao unamjua anasherehekea birthday, this one inaweza kuwa dedication. Diamond Platnumz brand new record. Nitakurudisha Julai hapa, alisema kwamba huu mwaka utakuwa ni mwaka wa mawe mengi sana.
Aha.
Utakuwa ni mwaka ambao atakuwa anatoa collab za wasanii ambao kashirikiana nao, ngoma zake yeye mwenyewe za nje na ndani, lakini pale kwenye trending atakaa namba 1 mpaka mwakani, na akasema hiyo itaendelea tena mpaka mwaka unaofuata. Kwa namba 1 yuko pale na Baba Levo kwenye Amen, lakini ilivyotoka Amen, unajua tena, yani hapa katikati zimetoka ngoma kama actually zimetoka ngoma kama tatu. Ametoa Amen, ametoa Birthday, afu tena kuna ngoma nyingine tena ametoa na Walter Killerman. Kwa hiyo ukisikiliza haraka haraka unaona ile kauli yake ya kwamba alisema anatoa mawe mengi, ndio hii hapa ina make sense. Kwa hiyo mpaka huu mwaka unaisha zitakuwa collab nyingi, zitakuwa singles nyingi, na by the way wasanii ambao wote wanapata nafasi ya kushirikiana na Diamond, ngoma zao zinaenda viral sana. Ukiangalia Enjoy ilivyofanya vizuri, ukiangalia Amen inavyoendelea kufanya vizuri right now, na bado magoma kibao yanakuja kutoka.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Imeenda.